Hivi nitakuwa nakutafuta ila hamna kilichobadilika chochote.
Kweli?
Eh. Mbona niko na wewe tu, alafu niko vizuri tu mbona.
Sawa mpenzi wangu, haina shida.
Halo.
Una shida gani wewe mama?
Namuulizia Esther.
Esther simpigie kwa simu yake.
Nimempigia kwenye simu yake hapatikani, ndio maana nikaamua nikupigie wewe mume wake.
Mimi sipo naye tena, mtaja kwa simu yake na sitaki tena unipigie kwa simu yangu.
Halo? Halo?
Sasa samani. Waje.
Fresh, niambie mwanangu.
Kwa kawaida.
Fresh.
Ah, bwana samani bwana. Kuna mtu namuulizia mdada mmoja hivi anaitwa Treasures. Sio kama unamfahamu.
Bro, hapa mtaani hamna mtu ambaye anaitwa Treasures, nisikudanganye.
Ah, lakini picha yake nayo.
Kama una picha yake labda naweza nikamtambua. Brother, huyu si Angel huyu?
Angel?
Eh, huyu ni Angel. Huyu mdada namfahamu.
Ndio maana unamfahamu huyu?
Namfahamu vizuri sana. Anafanya kazi hapo nyuma guest. Anaitwa Angel, sio Treasures.
Acha masiara.
Eh.
Sasa kaka samahani nakuomba kaka. Unisaidie unipeleke pale nikamuone sasa nakuomba.
Mimi nikupeleke?
Eh, unipeleke ndugu nakuomba.
Fresh tuondoke. Ila jina ulilonitajia mwanzo ndo limenichanganya.
Yaani sikujua kabisa yani si bwana nashukuru sana ndugu wangu kwa hivyo. Yaani sikujua kabisa.
Ah.
Wanawake sio wanawake hawa bwana hawa. Mke wangu huyo.
Bwana hapa tumefika. Anafanya kazi kwenye hii hapa guest.
Ah.
Eh.
Kwa kama kubadilisha mpaka jina kabisa. Sio wanawake hawa bwana. Kama sio kumfuata kumbe.
Sasa wewe nisubiri hapa.
Sawa.
Angel, mambo?
Poa, mambo.
Fresh. Kuna mgeni wako hapo nje.
Haina shida, mwambie aingie.
Oya wewe.
Hey, Ah, sawa.
ingia.
Mume wangu, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Azizi. Ukipenda muite my love. Hivi wewe unakuja hivi ndani bila taarifa ni kwangu? Kwa mbona kwa hivyo wewe?
Mume wangu, ina maana unanidharau kiasi gani? Unatoa mwanamke huko nje, unamleta ndani kwangu, si ndio?
Ina maana wewe unipangia mlango mzima kuleta? Unipangia? Uwezo unipangia siku moja, wewe ni mwanamke inabidi utulie. Kwanza unafuata nini ndani?
Hivyo wewe mwanamke uliyekosa haya wala hujui vibaya, unatolewa kule kama ng'ombe kuku kuku, unaletwa ndani kwa mtu. Sasa sikia nikwambie, leo utajua timbili la Wanyaturu, nakwambia.
Yaani niangalie juu mpaka chini. Unafanana na mimi? Na kingine, kama wewe ni mwanamke mwenye akili timamu, mpaka mwanaume anakuja na mwanamke ndani, ushtuki?
Mungu, unaona dharau za mchepuko wako? Sasa ngoja leo nitaonyesha show.
Shut up! Kimya! Funga mdomo wako. Hebu nipishe hapa. Njoo. Shepu huna una kaka una nilia hapa. Hebu fanya leta chakula mimi na njaa hapa. Usijali.
Pole baby.
Tena usikilize. Mimi ndio kiseme, ukipenda niite msuu, alafu utamalizia wewe kama. Mwangalie. Tena fanya haraka.
Kawaida haya sawa.
Usijali mpenzi wangu.
Yaani huyu ana harakati hapa. Huyu vipi huyu? Ana akili kweli huyu? Ana akili sasa kweli huyu? Hebu subiri, subiri. Wewe una akili kweli wewe? Utalalaje hapa? Nilikwambia utoke uende kwenu usiku unalala mlangoni kwangu. Hivi una akili kweli wewe? Ah, toka.
No. Unanimwagia maji mimi ukosea nini lakini? Unanifanyia hivyo mimi. Ukosea nini? Naomba nisamehe, unaninyanyasa hivyo. Unaninyanyasa mimi, nimekosea nini? Umefuata nini hapa? We. Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nakuuliza umefuata nini hapa?
Mke wangu. Naomba tuzungumze kidogo.
Sihitaji msamaha wako. Umefuata nini hapa?
Mke wangu, kuna yaani naomba usinipe nafasi kuongea hata kidogo kwamba mimi najua nimekosea ndio. Haya ni maisha. Na sasa hivi hapo nishajifunza, nimekosea ndio, naomba unisamehe mke wangu.
Baba, shilingi imeshageuka. Sasa hivi nina maisha mapya. Hebu nitazame kwanza nini.
Sawa.
Toka nje niache.
Mke wangu.
Unang'ang'ania nini? Toka nje.
Mke wangu.
Toka bwana, niache na maisha yangu.
Niko na
Toka nje, unang'ang'ania nini bwana? Toka. Sihitaji kukuona katika mboni za macho yangu.